Habari za muda huu jamani, wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Kwa jina langu naitwa Lulu Abasi, wengi mnanifahamu kama Lulu Diva, na ndani ya Mr. Right mnanijua kama Daktari Mkali. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyinyi waandishi wa habari kwa kuwa na mimi kila siku, kunisapoti, kunipa sapoti hapa na pale. Na kila ambapo nitakuwa na wahitaji basi mnajitokeza na kuja kunisapoti. Nyinyi ni watu wa muhimu sana kwangu. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitoishukuru management nzima ya Star Times pamoja na Mr. Right na ST Bongo, kwa sababu tumekuwepo wote kuanzia msimu wa kwanza tunaitambulisha Mr. Right kwenu mpaka msimu wa pili, msimu wa tatu tena tunaelekea, bado nipo. Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu na pia ni heshima kwangu kwa namna moja au nyingine, na ninashukuru kwa ambacho wamekifanya kwangu. Kwa kifupi pia. Msimu mpya wa Mr. Right nitakuwepo kwenye msimu wa tatu, na msimu wa tatu kidogo tuko tofauti. Yaani as mnatujua Mr. Right. Msimu wa kwanza ulikuwa tofauti kivyake, msimu wa pili nao unakuja utofauti wake. Ulikuja na utofauti wake. Msimu wa tatu tunakuja kivingine. Kwanza kabisa msimu wa tatu itakuwa na utofauti kivipi? Kutakuwa na guests watano tofauti tofauti ambao itakuwa ni celebrity pamoja na watu mashuhuri mbalimbali. Kwa hiyo Mr. Right tutakuwa na appearance ambao wataapia kwenye show. Mimi nitakuwepo pale kama Daktari Mkali, MC Garabi, Neema Lois watakuwepo kama ku-host show. Mimi nitakuwepo daktari nikiwa na washauri watu vitu tofauti, lakini pia tutakuwepo na appearance ambao appearance nao watakuwepo katika kuchangia mada za hapa na pale na kuwashauri washiriki wetu ambao watakuwa wamekuja pale kutafuta wapenzi au mtu wale wadada ambao wako pale kwa ajili ya kutafuta mwenza wake. Kwa hiyo tutakuja kivingine na tunakuja kivingine, na msimu wa tatu tumejipanga sana. Msimu wa tatu tuna vitu tofauti sana. Kuna kama msimu wa kwanza kulikuwa kuna tofauti za hapa na pale, tukajiongeza kwenye msimu wa pili. Kwa hiyo tunavyozidi kukua ndo tunavyozidi kufanya vitu vikubwa zaidi na tunavyozidi kuonyesha utofauti na umahiri katika entertainment au katika masuala mazima yanayohusiana na couple, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mr. Right season 3 tumejipanga na tuko vizuri, na kutakuwa na utofauti mkubwa kama hivyo nilivyowaambia. Kutakuwa na appearance ambao watakuwa wanakuja tofauti tofauti on the stage kwa ajili ya kuweza kushare vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahitaji pia mindset za watu tofauti tofauti. Hatuwezi kumwanga daktari, mimi siwezi kuwa najua kila kitu. Yaani siwezi nikawa nafahamu kila kitu. Lazima tupate akili za watu tofauti tofauti, na ndio maana sasa hivi tumekuja na appearance watu watano tofauti tofauti ambao watakuja kwenye msimu, lakini watakuja vipi, itakuwaje, nadhani viongozi wangu wataelezea vizuri kiundani. Yeah.
Tumemsikia hapo Daktari Mkali ameongea mengi kabisa, lakini
Jamani, habari za asubuhi. Nami ni mko poa kabisa. Nami niko poa kusimama mbele yenu hapa. Nimesimama, nimekaa kukaa mbele yenu hapa nikiwajuza yale mazuri ambayo yanakuja kwenye Mr. Right Season 3. Mnafahamu kabisa kwamba tulikuwa na season 1, maana huwezi kufika 3 kabla haujaanza na moja mbili, si ndio? Tulikuwa na season 1 ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa. Season 2 imetoka kukamilika hivi karibuni. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa kile kinachokuja kizuri zaidi, nacho si kingine ni season 3, Mr. Right Season 3. So kwa haraka haraka tu, kama mtakuwa mnakumbuka zile slogan, season 1 tulikuwa tunajiuliza saa itakuwaje, na hii saa itakuwaje kwa haraka haraka ni kwamba wote tunafahamu ilikuwa ni show mpya ambayo ni reality na inayoleta kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo waandaaji wenyewe walikuwa wanajiuliza sasa itakuwaje, maanake ni kitu kipi kinakuja mbele ya Watanzania, si ndio? Lakini si kwa waandaaji tu, bali hata washiriki wenyewe, kwa sababu ilikuwa wanamwambia mtu bwana, hapa utampata mwenza, na yeye akiangalia ni kitu kipya, na yeye anajiuliza sasa itakuwaje.
Mimi nasimama pale mbele ya podium, watu wote wananitazama kwa sababu nakwenda kutafuta mwenza. Kwa hiyo kwa ule upya wa show maswali yalikuwa ni mengi, na maswali ukiyacategorize kwa ujumla, ukiweka kwa ujumla wake inabaki saa itakuwaje. Mafanikio yamekwenda vizuri sana kwenye season 1, tukaibuka kwenye season ya pili na ikabatizwa jina la Je, uko tayari? Sasa kuwa tayari kuna mambo mengi, na hii ni kutokana na kwamba tumeona season 1 maswali yalikuwa ni mengi. Sasa tumejifunza mengi kwenye experience nzuri ambayo tumeipata kwenye season 1. Kwa maana hiyo watu tayari wanafahamu. Kwa hiyo kwa swali linabaki kuwa kwao. Je, wako tayari? Kwa sababu tukishajiandaa na tukishafahamu maswali hatuna tena. Na pale tumeona kwenye kujiuliza je, tuko tayari au je, uko tayari, ilikuwa ni kazi kwa yule ambaye anakuja sasa kutafuta mwenza, si ndio? Kama ni binti, kama ni ambao wanajipanga pale kwenye podium, au kama ni wale wazee watatu wanaopanda pale kutafuta babies, si ndio? Kwa maana hiyo sisi swali lilikuwa ni moja tu, tunamuuliza je, uko tayari? Sasa niko hapa kwa ajili ya ku break the good news about the season 3. Kumbuka kusema Mr. Right ni mimi hapa. Mimi ndo Mr. Right mwenyewe. Kwa maana hiyo season 3 haina tena maswali. Tumekwisha jiuliza sana. Baada ya saa itakuwaje? Je, uko tayari? So right now hatutakuwa na zile question mark kule mbele. Sasa hivi unapewa tu statement. Tunakuambia kazi kwako.
Ni kwako.
Makofi basi tafadhali. So Mr. Right season 3, kazi kwako. Kwa nini kazi kwako? Ukiangalia Neema hayupo hapa, lakini angeelezea kwa uzuri zaidi. Tumejifunza mengi katika hizi changamoto ambazo tumepitia toka season 1 mpaka season 3. Of course kuna comments nyingi, kuna maoni mengi. Moja ya maoni ilikuwa ni kufahamu profile za mabinti, si ndio? Mabinti tunafika pale, vijana ndio ambao wanajieleza zaidi, lakini mabinti wanakuwa profile zao hazijulikani. Lakini kwenye season 3 profile za mabinti wote ambao wanapanda pale zitakwenda kujulikana. Kwa maana hiyo, kijana ambaye unapanda pale unafahamu kabisa kama ni Mwajuma, kama ni Rose, kama ni Angel, profile yake ni 1 2 3. Sasa ukishafahamu profile, kazi inabaki kwa nani? Kazi inakuwa kwako, si ndio? Lakini wale mabinti tayari hao vijana profile zao zinakuwa ziko naye kila siku. Kwa hiyo na wao kazi inabaki kuwa kwao kufanya maamuzi. Na nikwambie tu, this time kwenye kazi kwako, kwa sababu request zimekuwa ni nyingi kila siku, watu wengi wana request kwa ajili ya kushiriki. Kwa maana hiyo wamejipanga kweli kweli kumpata mwenza. So kazi inabaki kuwa kwao, na sisi kama hosts of course kazi inabaki kuwa kwetu kufanya kitu ambacho kinakwenda kuburudisha, lakini pia kinakwenda kuelimisha. Amemwambia Lulu hapa kutakuwa na hao guests, si ndio? Kwa maana hiyo bado kazi inabaki kuwa kwako wewe pia mtazamaji, ukijiuliza kwamba atakuwa ni guest yupi, si ndio? Lakini basi na sisi wenyewe tumejipanga vizuri vizuri sana. So Mr. Right season 3 tunakwambia kazi kwako.
Kwako.
Maana tukaleta katika kiji segment kidogo ambacho kitakuwa kinazungumza, kinawapa nafasi watu mashuhuri, prominent figures, influencers na watu wengine ambao tunadhani wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Ndio maana tukaingiza kiji segment kidogo tunakisema special appearance. Lakini mbali na hayo, Garabii kazungumza, watu walikuwa hawajui profile au sifa za wale wanawake au wasichana warembo 18 waliokuwa kwenye zile podium. Watu wanataka kuzifahamu kabla, kwa sababu mara zote msimu wa kwanza, msimu wa pili kulikuwa hakuna hizo sifa au profiles za wale wadada pale mbele. Kwa hiyo this time around tunakwenda kuwa na hizo profile. Lakini amezungumza kutakuwa na watu wageni waalikwa tofauti tofauti katika kila episode au kila baada ya episode 5, 4 kutakuwa na igizo jipya. Kwa hiyo hii peke yake itachagiza wale watazamaji wapya au watazamaji ambao wakiwa wanaifuatilia Mr. Right kupata mwamko au tamaa au ushawishi Wa kuendelea kuifuatilia. Sisi kama ST Bongo tunasema siku zote kituo cha ST Bongo ni sehemu ya maudhui ya kinyumbani zaidi, yaani zile local content sisi kwetu ndo nyumbani kwake, na tunahakikisha zile lifestyle reality TV shows zote zitakuwa zinaonekana kupitia ST Bongo. Kwa hiyo moja ndio hiyo tumeitambulisha msimu wa tatu ni Hello Mr. Right. Lakini mbali na yote watu watakuwa wanauliza hapa, msimu wa pili kulikuwa kuna watu wengi sana kwenye Hello Mr. Right, au nitasubiria swali baadaye nitalijibu vizuri. Lakini timu nzima imekamilika. Tunaye MC Garabi ambaye ndio Mr. Right wetu akishirikiana na Neema Alois pamoja na mtetezi daktari mkali Lulu Diva. Kwa hiyo watu watarajie mambo mengi mengi sana, lakini kikubwa ni wakumbushe tu siku zote ukiwa unafuatilia Hello Mr. Right